Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, kampeni ya kuchangisha fedha za kununulia pedi kwa ajili ya wanafunzi wa kike wa shule za sekondari walio katika mazingira magumu nchini iliyokuwa ikiendeshwa na kituo cha East Africa Television EATV Limited kwa ushirikiano na taasisi ya Hawa Foundation imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 20. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Afisa masoko wa East Africa TV Bi Basilisa Biseko ametoa takwimu hizo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari wakati akitoa mrejesho wa kampeni hiyo ya Namthamini ambayo imefanikiwa kuwaweka shuleni kwa muda wa mwaka mmoja bila ya kukosa masomo wakiwa kwenye siku zao za hedhi wanafunzi wa kike 673.
Kwa fedha taslim mpaka sasa hivi ambapo tumefanikiwa kupata ni milioni 11,774,000 pamoja na pedi zenye thamani ya shilingi milioni 8,400,000, ambapo katika ugawaji tumetenga mikoa mitano ambayo ndo tutaanza nayo, ambayo katika hiyo mikoa jumla ya wanafunzi tunao target katika mikoa yote hiyo ndio 673. Kwa hiyo tutatenga walau katika kila mkoa upate tuweze kufacilitate wanafunzi 100. Tunajua uhitaji ni mkubwa sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya haki za wanawake Hawa, Bi Joyce Kiria amesema kuwa anaishukuru East Africa Television na East Africa Radio kwa kufanikisha kwa hali ya juu zoezi hilo na kusaidia kuongeza ufahamu zaidi kwa umma juu ya tatizo la pedi kwa wanafunzi wa kike.
Kwa ujumla wake ni jambo kubwa, sio tu kuchangia pedi, lakini East Africa TV, East Africa Radio kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, na sisi tunasema kama wadau wa maendeleo tutaendelea kuhamasisha, kwa sababu tayari tumeshapewa nguvu na chombo kikubwa cha habari kama hiki, basi sisi kazi imekuwa ni nyepesi zaidi. Kwanza watu wamevunja ukimya tayari. Tumeona baadhi ya viongozi wanaume, maana jambo kama hili pia wanaume wanaonekana kama ni watu ambao wametengwa, lakini tunaona katika kampeni hii sasa wanaume wanaanza kuona kumbe na wao ni sehemu ya kuhakikisha mabinti zao, watoto wao, ndugu jamaa na marafiki ambao bado wana umri huu wako mashuleni wanatakiwa kuangaliwa.
Katika taarifa nyingine, tunaelezwa kuwa mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imesema maendeleo ya teknolojia ambayo Tanzania imekuwa ikiyapata katika siku za hivi karibuni yamesababisha udhibiti wa maadili kwa watoto wadogo nchini kuwa hatarini kutokana na idadi kubwa ya watoto hao kuanza kutumia teknolojia ambazo baadhi yake ni hatari kwa ukuaji wao. Njonanje Samueli ameandaa taarifa hii, inasomwa na Bazili Bakiri.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa bodi ya TCRA Dr. Jonas Kilimbe wakati wa mafunzo kwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu kuhusu utendaji wa TCRA na changamoto inazokumbana nazo katika kudhibiti huduma za mawasiliano, ambapo teknolojia ni moja ya nyenzo kuu katika mawasiliano.
Na hii inahitimisha habari zetu ambazo tumekuwa nazo kwa usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi, jina langu ni Elikunda Matero. Ungana na Samson Charles katika mjadala wa usiku wa leo. Kwa taarifa hii inaelezea kwamba hakuna kilicho kitamu kuliko kilichopatikana kwa shida. Usiku mwema.